Jezi namba 6 kama Isidingo hivi, ushazifahamu zile tamthilia za Isidingo, huwa haziishagi.
Aishi.
Yani once inapokaribia kuisha, kuna script ama kuna episode inaletwa tamu, inaanza upya Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans baada ya kutambulisha what a player, wachezaji watatu, wakaja na jezi
Linakuja kabisa. namba 6. Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa tukumbuke kwamba hizi timu zina kawaida ya kufanya usajili mkubwa pamoja na sajili nyingi ambazo wanazifanya, si ndio?
Sahihi, yes.
Yaani lazima kuwe na yule icon ambaye anakuja kutambulisha tunazungumzia ukubwa wa klabu, ukubwa wa usajili. Sasa kwa nini imetambulishwa jezi namba 6?
Yes.
Manake inaonekana ndio usajili mkubwa ambao utafanyika msimu huu.
Ndio.
Baada ya zile wata player ambazo zilitambulishwa na Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa Dar es Salaam Young Africans, mwenyekiti wa vilabu AKA, lakini pia mjumbe wa kamati ya mashindano ya FIFA.
Yes.
Lakini leo pia ni siku yake ya nini?
Ya
kuzaliwa. Happy birthday to him.
Yes.
Si ndio?
Sahihi.
Jezi namba 6 sasa kwangu mimi ilibidi nianze kuingia chaka kwenye taarifa zangu za ndani sasa.
Ndio.
Hii jezi namba 6 itakuwa ni ya nani?
Yes.
Katika kuangalia kukawa na machaguo haya matatu ambayo hawa watu wamepewa priority kuweza kuvaa hiyo jezi namba 6.
Namba 6, yes.
Kuna chaguo la kwanza, unasema option ya kwanza, kuna chaguo la pili, option ya pili, alafu kuna chaguo la tatu ni option ya tatu.
Ndio.
Ingawa chaguo la tatu halipo option ya tatu kwa sababu ya chaguo lenyewe lipo direct kwa sababu ni mchezaji wa kizawa.
Okay.
Sawa sawa.
Ndio.
Ila haya machaguo mawili, chaguo la pili pia lina watu hawa Kwa hiyo mmoja anaweza akawa in na mwingine akawa out.
yes, wawili. Yes.
Chaguo la kwanza liko exceptional.
Ndio.
Na kwenye hiyo chaguo la kwanza naamini ndio hiyo wata a player ama ndo tunazungumzia usajili mkubwa Mohamed Zougrana.
Nani? Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Nimemzungumzia sifa yake. Ni kati ya wachezaji ambao binafsi ni wachezaji wa ushindani wa kuleta ushindani kwenye ligi yetu, lakini pia kwenye mashindano ya kimataifa. Ndio sehemu ambayo mimi nimebezi zaidi kwa sababu ndani huku Young Africans washamaliza kila kitu.
Yeah, hawadaiwi.
Sawa sawa.
Ndio.
Labda uwadai kombe la Muungano ambalo walifungwa na mtani wake Simba, si ndio?
Ndio.
Lakini kila kitu washamaliza. Lakini hata hilo kombe la Muungano walilichukua msimu jana.
Ndio.
Kinachowadai ni kombe la club ligi ya mabingwa barani Afrika ama kombe la shirikisho.
Sahihi.
Sasa unapataje kombe ama unaletaje ushindani kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika? Lazima uwe na wachezaji wenye character quality ya Mohamed Zougrana. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa sifa na kila kitu ambacho anacho Mohamed Zougrana, ni mchezaji mkubwa ambaye usajili kama ukifanikiwa pamoja na dau lake, manake tayari kuna mtu ambaye anakuwa ameongeza kitu kwenye timu, hasa kwenye eneo la katikati.
Yes.
Ila my concern iko hapa. Ni Yanga wanamhitaji Mohamed Zougrana kama mchezaji ama Yanga wanamhitaji Mohamed Zougrana kama kuja kucheza kama a sitting holding midfield. Kuna vitu hivi Viwili.
viwili. Mimi nilivyomwangalia ni kama kiungo namba 6 hapa sehemu mkabaji.
Mohamed Zougrana sio kiungo namba 6.
Ndio.
Ni central midfield ambaye ana uwezo wa kucheza as a box to box Midfield.
midfield. Okay.
Akiwa akicheza kwenye base ya midfield anakuwa na wachezaji, kunakuwa na wachezaji wawili tunazungumzia kwenye double pivot.
Yes.
Yeye ndo huwa na uhuru wa kumove kutoka kwenye box la kiulinzi kwenda kwenye box la ushambuliaji.
Okay.
Kwa hiyo anahusika kwenye hayo mabox.
Yeah.
Kwa hiyo ukihitaji a sitting holding midfield kama ambavyo Young Africans wana shida kwenye eneo hilo, Mohamed Zougrana sio type ya a holding midfield ambayo Young Africans wanamhitaji, kwa sababu pengo la
Ndio. Yes.
Khalid Aucho ambalo ameliacha imekuwa ni stori ndefu sana kuweza kuliziba. Kwa hiyo ukihitaji a holding midfield, a deep line playmaker, kwangu mimi sio Mohamed Zougrana. Tafuta mchezaji mwingine. Ila kama unamhitaji a central midfield, a box to box midfield, kwangu mimi Mohamed Zougrana anaingia hapo. Sawa sawa.
Yes.
Nimsikia Ally Kamwe anasema tutamleta kiungo baada ya Aliou Dieng, anakuja yeye. Ukijaribu kuichakata hiyo statement, Aliou Dieng sio a sitting holding midfield. Aliou Dieng ni box to box midfield, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo ukihitaji kiungo wa namna hiyo, manake bado kuna sehemu ambayo Young Africans wanahitaji kumleta kiungo mwingine ambaye atakuja kufanya kazi za kutengeneza ile kulinda back four yake, kwa sababu yeye asilimia kubwa sio mtu ambaye anaweza aka assurance kwenye ulinzi pase moja kwa moja kutokana na hiyo karakta yake.
Sasa Godfrey, tukisimama hapo tutarudi tena kwako. Tumsikilize Diego Mashuhuri. Diego, kwenye vyanzo vyako vya ndani mengi huwa unahusishwa pia wewe. Ni bahati kubwa sana kuwa na wewe kwenye hii meza. Ile namba 6 namuhusu nani?
Of course mpaka hivi sasa for me namba 6 kwangu si mchezaji wa lile eneo la kati.
Okay, kama kwa Skudu.
Kwangu mimi.
Okay.
Yeah, of course namba 6 Young Africans wamekuwa wakiitumia sana kwenye promotion zao.
Yes.
Si ndio?
Yep.
Mara nyingi tumeona wakifanya promotion zao na walianza ili kwa Skudu. Skudu walimpatia jezi namba 6 kuficha pressure.
Yes.
Ambayo angeweza kupatiwa yule ambaye alitakiwa kuwa kwa sababu Yanga ilikuwa inahusisha kusajili kiungo, eh? Nakumbuka?
Yeah. Yes.
Yes, walimsajili kiungo.
Ndio.
Kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Na kama mnamkumbuka mtanambia ni nani. Lakini hawakutaka kumpa ile pressure.
Yes.
Kwa pressure ikabidi apewe Skudu. Alafu unajua Skudu ni mchezaji mkubwa sana na ni mtu mzima.
Skudu.
Skudu ana mwili mdogo lakini alikuja Bongo akiwa mtu mzima.
35 plus.
Na ndio maana umeona baada ya kutoka Yanga ni kama Skudu alimaliza mpira wake professional Yanga.
Yes.
Huko kwingine alienda tu yani kumalizia na ndio maana amestaafu.
Kulashia. kama Terrell alivyorudi Yeah.
Ameona staafu kwa sababu amecheza kwa muda mrefu of course, na kwa aina ya soka lake utarajii kumuona muda mrefu uwanjani.
Yes.
Mpira wake ule wa makeke makeke of course. Kwa hiyo kile ambacho anakifanya Yanga ni kuendeleza promotion ambayo wamekuwa wakiifanya.
Yes.
Sasa tunarejea kwenye wachezaji ambao wanahusishwa na Young Africans.
Yes.
Binafsi kwa kuwa dili ya Gilimugisha hatujai turn off, basi tunaendelea kumweka hapo.
Okay.
Kwa kuwa dili ya Gilimugisha haijazimwa bado, tunaendelea kumweka hapo.
Yeah, okay.
Kwa nini? Nimemsikiliza makamu wa rais wa Young Africans amezungumza leo kuhusu uwezekano wa Gilimugisha kucheza Yanga.
Yeah.
Hajaenda moja kwa moja, ila na yeye amewaambia watu kwamba akili za kuambiwa changanya na za kwako. Lakini kuhusu kumfuatilia, walishamfuatilia tangu wanakutana na Hilal ile ambayo Ibenge ilikuwepo.
Al Hilal Omdurman, okay?
Si ndio?
Yes.
Ile ambayo Ibenge ilikuwepo, Yanga anashinda 1-0 Mauritania.
Mauritania, yes.
Si ndio?
Yeah.
Pale pale contact zilianza kuangalia uwezekano wa kumpata huyo mchezaji.
Yeah.
Yeah, na kwa kuwa dili bado hatujasikia akitambulishwa kokote.
Leo naambiwa yupo airport Libya.
Tusubiri akitambulishwa.
Vyanzo hivi.
Akitambulishwa kwa sababu hatujaanza leo kusikia taarifa zake. Atakapotambulishwa si tutai switch off dili yake.
Okay.
Lakini as long as hajatambulishwa, tulisikia hivi kwa Balla Conte.
Tulisikia hivi kwa wachezaji wengi tofauti tofauti. Bwana, uwezekano wa kuja Yanga upo, lakini tunaambiwa anaelekea sehemu nyingine na huko sehemu nyingine hatuoni wakitambulishwa.
Ndio.
Yes, kwa hiyo tusubiri. Sio jambo baya. Gilimugisha yes anatafuta maisha.
Ndio.
Akitambulishwa kwa wengine sio aibu kwetu. Na yes kaangalia malisho mazuri.
Malisho, yes.
Kwa sababu hata na mimi nikijiweka kwenye nafasi hizo nitahitaji malisho mazuri. Kwa hiyo akienda sehemu ambayo maslahi mazuri, sawa. Akienda Yanga tunakuwa tunapigia mstari kile ambacho viongozi wameanza wanatuaminisha hivyo.
Yes.
Kwa sababu kama ingekuwa viongozi hawana jitihada zozote juu ya huyo mchezaji, engineer angeshalimaliza hilo. Sasa amezungumza juzi kati hapa.
Yeah.
Angeshalimaliza kwa sababu Yanga hawapendi kukaa kwenye nafasi ya kushindwa. Umenisoma?
Ndio.
Yes. Kwa hiyo as long as alikumalizwa basi na lenyewe tusilimalize.
Tuliache.
Kwa sababu unajua kama wanajua kabisa kwamba huyu mchezaji sisi hatuna issue naye. Si ndio?
Ndio.
Wasingetaka kukaa kwenye nafasi ya kushindwa. Kwa hiyo wangetoa tu statement kwamba ni mchezaji mzuri. Aliwahi kufanya hivyo kwa Chama.
Yeah.
Unakumbuka?
Ndio.
Ni mchezaji mzuri wanatamani kuwa naye, lakini ngoja tuone.
Yeah.
Si ndio?
Yes.
Kwa sababu wanajua kabisa hayupo kwao. Na kwa kuwa amesema ngoja tuone, manake progress zinaendelea. Kwa walikuwa wanaendelea kumshawishi na kumshawishi msimu baada ya msimu mpaka pale ambapo alienda.
Yep.
Si ndio?
Yes.
Kwa hiyo kwa huyu kama ingekuwa hawana mpango naye au biashara ishafanyika na wao washamkosa, angeweka wazi, bwana huyu sisi, ili wananchi kesho kesho kutwa wasipomuona wasianze kucomplain kwamba Imekuwaje tumemkosa Gilimugisha.
Yes. Ilikuwaje? Presha hiyo ilitengenezwa kwa Simba na mchezaji Cesar Lobi Manzoki.
Manzoki, umeona?
Yes.
Mashabiki walianza kuquestion, mbona hivi, mbona vile. Kwa hiyo mchezaji kaangalia malisho mazuri, si ndio?
Ndio.
Na of course ukiangalia Manzoki, for me hakuwa mchezaji wa kucheza Simba. For me.
Kwa maana ubora au alikuwa kawaida?
Kwa ubora. Sio mchezaji wa kucheza Simba, yani sio kwamba ana ubora huo, hana ubora wa kucheza Simba Manzoki. Hapana, ametoka timu ndogo sana. Si ndio?
Vipers.
Timu alotoka sio ya kuja kumtwika zigo kwa nafasi yake. Acha hizi nafasi zingine.
Hapo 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 umeniwahi, maana nilikuwa nataka nimtaje Okello hapo.
Acha hizi nafasi zingine. Alafu Okello si bwana mdogo, si ndio?
Miaka 25.
Bwana mdogo nachomaanisha Manzoki ana umri gani?
Kipindi kile pia naye alikuwa na 25.
Unategemea ana umri gani?
25 naye alikuwa kipindi kile. Kipindi kile Simba anamtaka alikuwa na 25. Au kuna umri wa FIFA.
Manzoki alingani na kina Mayele. Wewe unataka kuniambia Manzoki bwana mdogo?
Manzoki. Wakati ule yeye alikuwa na umri wa miaka 25.
Tunazungumzia umri.
Sasa hivi 30, si miaka 5
umri, sio namba.
Umri wenyewe
umri sio namba, umri wako. Umri wako wewe kama Thomas Teye Partey, sio namba za umri.
Tupe umri wako tukutibu. Unakumbuka Obi Mikel, Leon walishangaa huyu kacheza na Lionel Messi kombe la dunia la vijana. Sasa umeona anaonekana babu kamaliza afu
Hatutaki namba za umri, tunataka umri wako. Wewe umecheza na Messi, si ndio? Messi mpaka leo huyu hapa.
Ndio.
Wewe una muda gani umestaafu?
Kwa hiyo kuna kocha mmoja pia hapa hapa Tanzania aliwahi kusema kwamba kama mimi ningekuwa namsimamia Skudu, nisingetaja umri wa miaka 30 plus.
Sasa unajua nini? Skudu huo umri alishautaja huko nyuma tangu anacheza.
Ndio nakwambia ndo changamoto.
Kwa sababu gani? Na yeye mwenyewe pia Skudu, unajua umefika muda ambao pia hawezi kuendelea kucheza hivyo. Kwa sababu atapewa majukumu alafu mwili wake haupo in shape ya kudeliver.
Kabisa.
Nitakupa mfano ndani ya Young Africans. Unajua amekaa muda mrefu nje. Majeraha madogo tu yalimweka muda mrefu Nje.
madogo nje. Sahihi.
Sasa utakuwa unakuwa hivyo kwa muda gani? Yule kwa umri wake ashacheza sana. Ashapigwa sana pancha, viatu, nini.
Yes.
Kwa hiyo imefika hatua sehemu yote anayoguswa tayari ameshtua fulani la nyuma.
Viraka kibao
Nongwa kidogo. Kwa hiyo inawezekana hata mjomba naye namba zake na umri tofauti, ambaye yuko majeruhi.
Mjomba nani?
Walidi Clementine.
Walidi Walidi dogo janja bwana.
Of course, of course, Of course, lakini of course lazima tuongee ukweli. Lakini umri wake na ule unaotajwa inawezekana kusio kuna tofauti hiyo kubwa. Umri wake na unaotajwa.
Sasa hivi ana 20 ngapi? 22 Diego. Kwa hiyo tumkadirie 23, 24.
Kwa leo tuishie.